Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nandy pamoja na Billnass. Nataka tuzungumzie kuhusiana na hili tukio ambalo sikuwahi kuwaletea, lakini ni moja kati ya tukio kubwa ambalo liliweza kutokea huko kanisani kipindi wanafunga ndoa yao. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwamba je, ni halali kwa Wakristo au Uislamu kwa wanandoa kufunga ndoa wakati mwanamke akiwa na mimba? Ni moja kati ya swali ambalo kiukweli watu wengi walikuwa wanajiuliza, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanasema kwa upande wa Uislamu ni si halali, ni kosa, lakini vile vile wengine wapo Wakristo waliosema ni kosa, lakini wengine wakasema haina shida. Unaona eh? Kwamba bwana ni kosa, lakini ikitokea mtu ana mimba haina shida, umeona, lakini ni kosa. Hao ni upande wa Kristo, lakini Waislamu wenyewe walipitisha kabisa kwamba hili ni kosa kwa dini ya Kiislamu. Sasa watu wakawa wameachia hapo, wakawa wamesikilizia hapo, lakini kumbe kipindi Nandy na Billnass wanafunga ndoa kule kanisani bwana, kuna padri aliyekuwa anawafungisha ndoa aliweza kugusia hilo swala la mwanamke kubeba mimba kabla ya kuingia kwenye ndoa, then anaingia kwenye ndoa akiwa tayari na ujauzito. Moja kati ya kitu ambacho aliweza kukisema Nandy baada ya kuulizwa swali, aliweza tu kusema kwamba mtoto ni baraka na yeye amepokea double favor. Kwamba bwana akiwa na maana ya kwamba amepokea double favor kwamba anaenda kufunga ndoa at the same time akiwa na mtoto tumboni mwake. Kwa hiyo sio kosa kwake, hakuona shida. Lakini mchungaji aliyewafungisha hiyo ndoa aliweza kugusia hilo padri, na aliweza kusema kwamba ni kosa kubwa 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 sana kwa wanandoa kufunga ndoa wakati mwanamke akiwa na ujauzito. Na akasema laana ndipo ambapo wagi inaanzia pale. Laana ndipo wagi inaanzia pale. Anasema kwamba ufafanuzi hapa ambao ameutoa kuhusiana na hiyo laana, akasema hapa mnapofunga ndoa wakati mwanamke akiwa na ujauzito tayari, akitokea amezaliwa mtoto wa kike, maanake atakuwa ni rafiki wa baba. Je, huyo mtoto itakapotokea ametembea na babake, babake atalaumiwa au mtoto atalaumiwa? Na akitokea amezaliwa mtoto wa kiume, huyo mtoto wa kiume atakuwa ni rafiki wa mama. Ikitokea ametembea na mama yake, mtoto atalaumiwa? Mtoto atalaumiwa? Kwa maana yake hapo unaweza ukatafakari, ni fumbo ambalo kiukweli ni kubwa sana, ni maneno ambayo ni makali sana kwamba bwana nyie mmefunga ndoa sawa, na hapa mmeapa viapo sawa, mtoto amezaliwa wa kike ametembea na baba, baba atalaumiwa. Mtoto amezaliwa wa kiume ametembea na mama, mama atalaumiwa, wakati nyie mmefunga ndoa hapa mkiwa na ujauzito. Sasa kiukweli watu baada ya padri kuwa amezungumza hivyo hapa naona kila mmoja amebaki na kujiuliza. Kanisa zima lilibaki kimya kwanza. Baada ya padri kuwa amezungumza hivyo, kanisa zima likabaki kimya. Padri akasema sina wauliza jamani. Padri anasema hivi,
Tumboni anasikia mnafunga ndoa ya watu wawili au mbona msemi nyie? Akiwa ni mtoto wa kike ni rafiki wa baba, baba akitembea naye mtamlaumu baada ya kuzaliwa. Akaja mtoto wa kiume hapa, mnakuja kuwapa agano takatifu, naye anakusikia tumboni, akatembea na mama yake, mtamlaumu?
Kwa hiyo naona hayo maneno ya padri.
Ni laana inapoanza hapo. Sasa jitunze.
Anasema hapo ndipo laana inapoanza. Hapo ndipo laana inapoanza. Jamani, hayo si maneno yangu, ni maneno ya padri. Huyo akaja by the way ni mchungaji samani. Huyo ni mchungaji. Anasema huyo mwingine akaja akasema kwamba huyo jamani ni mchungaji. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Mtoto jamani ni mtoto. Anasema mtoto ni kitu kitakatifu. Nani amefunga ndoa akiwa hajaguswa? Anasema bora huyo ana mimba, kikubwa wanaheshimiana kwa agano la Mwenyezi Mungu. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba alichosema mchungaji hapo, mtoto wa nje ya ndoa ni kweli anaweza tembea na baba au mama yake, maana tayari kuna laana. Anasema hapo tayari walisha muudhi Mwenyezi Mungu na kufanya haramu kuwa halali. Anasema mimi nikifikiria Wakristo kwao ni sawa, ila kumbe wao sio sawa. Ila kumbe wao sio sawa. Hapo sasa sijui inakuwaje. Mwingine akaja akasema kwamba hairuhusiwi kufunga ndoa na mimba. Anasema Waromani ndio kabisa huwezi funga. Mwingine akaja akasema kwamba wanafungaga tena vizuri tu. Anasema kwamba kwa nini asinge wakatalia kabla. Mwingine akaja akasema kubwa haya, ila tumbo ni kubwa jamani, bora angekuwa na mimba miezi 3. Anasema kwamba mtu hata asingejua. Eti bora angekuwa na mimba hata miezi 3 mtu asingejua. Bado tu ni yale yale. Mwingine akaja sasa kwamba hawa ni Lutherani. Anasema sijui sisi wa Katoliki una mimba kwamba hawa ni Lutheran. Anasema sisi wa Katoliki una mimba gauni nyeupe uvai. Anasema bora mchungaji kawasema kwanza, maana wengine tulisema si sawa tukachambwa. Unaona kwamba wengine walisema kwamba si sawa wakaishia kuchambwa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.